Yako vipi popote pale unapojumuika nasi tena katika kipindi hiki Sabalheri katika kitengo cha halwa. Kama unavyoona tuko jikoni katika Hotel Kunste mjini Nakuru, na nilikuwa nimeanza kwa kukatakata hili pilipili boga, manake siku hii ya leo Chef Msafiri atakuwa anatufunza jinsi ya kuandaa French toast. Karibu basi tufunzwe kwa pamoja, lakini kabla tujaendelea zaidi, wenyeji wetu asubuhi hii ya leo, kando na Chef Msafiri, kunaye Bwana Mainge, kunaye Chef Nyawera na vile vile kunaye pia Chef Agnes. Tunafunzwa kuandaa French toast.
French toast, yeah.
Kando na pilipili boga ambalo nilikuwa najaribu kukatakata hapa, ehe, kuna nini tena tunatumia?
Kuna kitunguu na kuna tomato.
Na kuna tomato.
Yeah.
Naona kuna mkate, kuna mayai na mkate.
Alafu kuna mayai na mkate. Eh.
Haya, kwa hivyo tunaanza vipi katika maandalizi? Maanake mimi niko mbele mbele.
Okay, French toast, French toast iko mara nyingi. Kuna wale wanatengeza French toast ikiwa plain bila hizi mboga. Lakini sisi kama Kunste ama Chef Msafiri nikaanzisha recipe yangu ya kuweka hizi mamboga kwa French toast. At least iwe na ladha, isikuwe ile my plain na isiwe bland pia.
Ehe. Na isiwe bland pia, ipendeze kwa macho.
So French toast yetu hapa Kunste tunaweka hoho, tunaweka pilipili, tunaweka hoho, tunaweka kitunguu na tomato na dhania pia.
Haya. Na dania.
Eh.
Haya.
Eh. Sasa hoho yetu ndio iko tayari.
Hoho iko tayari?
Nitakata kitunguu pia ndogo ndogo kabisa, ukate ndogo ndogo kabisa, kama hiyo yako vidogo, ndio ishikane na mayai vizuri na mkate vizuri.
Kama hii yangu ndogo ndogo.
Haina haja upike mayai kando na mkate kando, unachanganya pamoja tu, inakuwa mayai pamoja na mkate wake pamoja. Na tomato the same, ndogo ndogo.
Ndogo ndogo pia.
Ukiwa na
Uki grate pengine.
hapana, ukigrate utaharibu kama hivyo. Sasa ikikamilika hivi, tutavunja mayai yetu, tufanye mkorogo wa mayai yetu vizuri, tukoroge mayai halafu tuweke hizi mboga zetu kwa mayai, halafu ndo tuweke mkate wetu sasa.
Haya, shapendeza. Haya. Sawa.
Sasa mayai yetu ndio hii. Tulisema mayai unavunjia kando. Sasa mayai yetu tunavunjia kando vizuri, uangalie kama ni mzuri.
Usivunje kwa pamoja upate limeoza.
Sasa mayai yetu ni nzuri, iko sawa. Tutachukua hii ingine ivunje vizuri, iko sawa. Sasa hii kazi nitakupatia Maureen, unichanganyie, changanya mchanganyiko vizuri, uchanganyike, changanya vizuri mwanzo, changanya vizuri mwanzo.
Tutii chumvi? Changanye kwanza.
Wajua ukipeka kwa kibakuli sasa hii mkate haitengi kwa kibakuli. Sasa nataka na mahali pana kidogo ndio mkate unaingiza vizuri, unanyonya vizuri. Unaweka iko sawa sasa.
Iko sawa?
Nachanganya hizi mboga zetu. Mboga zetu vizuri. Alafu teka chumvi kwa mbali. Ile chumvi ulikuwa nasema ndio hii tumeweka.
Msafiri, si chumvi kidogo hiyo. Ama mimi nala nyingi.
Wajua mkate pia uko na chumvi.
Haya.
Sasa ikiwa hivyo sasa, mkate wetu ndio hii tumekata vizuri kabisa na vile unakaa vizuri.
Ishakuwa? Unakata pia shape ya kupendeza.
Shape ya kupendeza.
Ehe.
Una udipu hapa, unaugeuza geuza. Una make sure hizi mboga zinaingiana vizuri. Vizuri hivyo. Kabisa vizuri. Sasa ikiwa hivi, tutaenda pale kwa jiko tuanze kuchoma.
Aha. Kwa hivyo mafuta kama kawaida.
Mafuta, nika mafuta. Tunachoma French toast yetu sasa. Choma moja baada ya ingine. Tutachapa yetu ishike moto vizuri.
Mpaka ipate moto.
Vizuri.
Unaweza kuiacha kwa mkate pengine kwa muda mrefu hapa kwenye hii egg mix sandwich.
Ukiacha sana itakuwa sogi, itakuwa vigumu kuchukua.
Oh, itakuwa sogi. Kwa hivyo naeka tu dakika kidogo, bora ipate hizo mboga mboga.
Sa dakika kidogo tu. So French toast. Kuna wengine wanatengeneza bila mboga, lakini sisi hapa Kunste tulimodify kidogo, tukafanya maarifa yetu, tunaweka na mboga. So unaona vile inatoka vizuri, inapendeza zaidi.
Hata inapendeza zaidi. Na najua itakuwa tamu zaidi.
Zaidi kwa ina flavor ya mboga mboga pia.
Na kwa sababu mkate tayari ushaiva, kwa hivyo haichukui muda mrefu.
Ni mayai peke yake hivi. Lakini make sure imekuwa golden brown vizuri. Okay, tunaweza weka ingine. Venye tumeweka ile ingine ya kwanza.
Inakuwa njia tofauti tu ya kufanya breakfast, eh?
Yeah.
Tukipeleka hapo mezani mtu atafikiria kitu kingine tofauti, na kumbe hata ni bofulo tu.
Tofauti kabisa. Ni bofulo tu. Uonaje Maureen?
Natazama.
Inaitwa French toast. Yeah. French toast ndio hiyo imeiva.
French toast ndio hiyo. Shatoka jikoni, twende tukaandae.
Hii haina mambo mingi. Hii haitaki garnishing. Hii inakuwa plain. Hivyo hivyo.
Unaandaa tu.
Naandaa hivyo hivyo.
Kimpango angalau ipendeze.
Kimpango.
Yes. So inaletwa pale unasema, "Oh thank you, this looks delicious. Oh thank you Hotel Kunste, this looks very delicious." Unadunga kwanza. Alafu unakata. Small bites, eh? Hudungi lote ulitie mdomoni uanze kufundira pale.
Hauna mbio? Hauna mbio?
Huna mbio. Maisha mosmos.
Mos mos.
Alafu unafungua mdomo. Pretty. You know, as a pretty woman, unafungue mdomo.
Nataka kidogo utarudisha.
Wafungua vipi?
Unafungua tu kidogo. Unafungua tu kidogo kama ambayo wataka, kama ambayo hutaki.
Wewe hutaki,
Maanake if you're single ndio muhimu zaidi, kunaweza kuwa kuna mtu wa kutazama ukaona huyu afundira.
Fundira huyu.
Unafungua taratibu pole pole.
Yuatisha.
Hivyo.
Tamu sana.
Sawa.
Hiyo ilikuwa ni mimi kuonja. In short. Jaribu badilishe leo. Tengeneza French toast. Mkate tu, pilipili boga ama hoho, kitunguu maji na nini tena? Na tomato.
Na tomato.
Na hilo yai. Andaa, familia yako watakupenda hata zaidi. Kama kawaida tunasema shukran sana kwa wenyeji wetu Hotel Kunste, Bwana Mainge hapa, asante sana kama kawaida Chef Msafiri kwa kuchukua muda wake na kutufunza jinsi ya kuandaa mapochopocho haya katika halwa. Tunasema shukran sana pia kwake Chef Agnes na Chef Nyawera. Wewe pale nyumbani, tukutane tena siku ya Jumamosi katika Sabalheri, kitengo hiki cha halwa, tunajifunza jinsi ya kuandaa mapochopocho matamu kama kawaida hapo nyumbani. Kwa heri.